Maisha ya wanadamu yana vitu vingi sana na vya msingi ambavyo wanatakiwa wawe navyo ili maisha yao yawe bora zaidi. Hivyo hivyo, maisha ya binadamu yakikosa vitu hivyo hivyo vya msingi, basi maisha yao yanakuwa sio sahihi na sio bora zaidi. Hivyo hivyo, hata kwenye mahusiano yanahitaji mambo muhimu sana ili mahusiano yao yaendelee kudumu na wawe bora zaidi. Hivyo, vitu vya kuzingatia katika mahusiano yako, kitu cha kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba wote mnaaminiana. Na kitu cha pili ni kuhakikisha kwamba siri za mahusiano yenu hayatoki nje kwa mtu wa tatu ambaye hahusiani na mahusiano yenu. Basi hapo mnaweza kuyasolve ya kwenu wenyewe na kutatua migogoro ambayo mnayo wenyewe katika ukuta mliojijengea, katika ukuta wapendanao. Basi hapo maisha ya mwanadamu au maisha ya mahusiano basi yatakuwa ni yenye furaha, na hapo pia maisha haya ya mwanadamu yatakuwa yamekamilika. Naamini umejifunza kitu, naamini umepata kitu. Usikose kutufuatilia ili uweze kujifunza zaidi, na usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe ili uingie katika jamvi la kujifunza mambo mbalimbali zaidi. Asante kwa kutuamini.